Mimi ni Protas Ogutu.
From where?
Usijali. Okay, nataka kuongelea hili swala la abduction. Swala la abduction tangu wale watu wa mlima wafanye juhudi wafaulu kuingiza Ruto kwa kiti, hilo walifanikiwa na hilo Wakenya wote waliona. Lakini baada ya kuingiza Ruto kwa kiti, wakawa na lengo lingine. Hili lengo wametaka kulifanikisha jinsi walivyofanikisha lile la kwanza la kumuingiza kwa kiti. Hili ni lengo gani? Lengo la kuhakikisha kwamba haikuwa uongoze vile tulikupea hii kiti, haikuwa uongoze kwa miaka 5. Ilikuwa we ukalie tu hapo, tukishamalizana na mzee, wewe na wewe pia utakuja utosi, utakushaonja. Na hiyo ilikuwa imepangwa ni miaka ngapi? Miaka 2. Tukaja na wale majamaa wakiwa wamejipanga vizuri, wameweka mikakati vizuri, wakaja na Gen Z. Wakaipea jina Gen Z, wangeipea jina la kawaida, lile jina kwamba tumeamua kutoa, wale wengine hawange join. Sasa lilipokuja jina Gen Z, wakapambana na huyu jamaa. Lakini hiyo vita haikufaulu. Ilipokosa kufaulu, wakawa sasa wanaanza kupiga hesabu za kule future, labda kwa debe. Na tutamtoa vipi kwa debe na labda huenda atafanya mazuri. So hapa tutaanza na mbinu moja. Mbinu ni gani? Ni kuanza mambo na abduction. Majamaa wanapanga abduction, wenyewe wanapoteza hawa watoto wenye wamewatumia kwa hii maandamano, watoto wanauawa. Mwisho wa siku tunajua wanataka nani alaumiwe, wenyewe unajibu. Sasa hii mchezo imeenda, imeenda, imeenda.
Mr. Speaker, I have a concern to information.
Swali.
Information.
I am informed. Just ask a question.
Mr. Speaker, member amesema kwamba watu wa Mount Kenya waliweka Ruto kwa uongozi na walikuwa tena wakapanga after 2 years wakuje na mambo ya Gen Z ama walikuja na timu ambayo inaitwa Gen Z. Mr. Speaker, unakumbuka mzuri sana wakati wa finance bill hii kitu Ruto alikatazwa hata na wabunge wenyewe na akakatazwa na wananchi, wakasema hiyo mambo ya finance tax iko juu, hatutaki. Yeye akatumia pesa kwa wabunge kununua wabunge wapitishe finance bill na kuwa threaten kusema, nakumbuka Ruto akiwa Narok alisema hiyo kitu nataka ipelekwe kwa bunge, na yule mbunge yeyote atakosa kupigia hiyo kitu mswada, maendeleo haitaenda kwake. Na wananchi wenyewe, Mr. Speaker, kuanzia Kakamega mpaka Mombasa mpaka Siaya, Turkana, Isiolo, Mandera, Ukambani, Kenya mzima kulikuwa na maandamano ya kusisitiza Ruto ya kwamba sisi kama Wakenya hatutaki finance bill. Ingekuwa ni Mount Kenya peke yake walifanya hiyo maandamano, tungesema watu wa Mount Kenya ndio hawataki Ruto, lakini Mluhya alikuwa kwa barabara.
Umesha inform. Wacha ni respond. Nina respond.
Speaker,
Order, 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 order. Point of order.
Speaker, Speaker, point of order.
Umesema point of
Mr. Speaker, inafaa tujadiliane hapa vizuri. This time, I'm seeing we are starting to make debate very interesting. As a chief whip who gives a direction to the majority, which is in the government, I want to speak in Kiswahili so that we can be audible enough. I can be heard by majority of us. Now, mwenzangu Nuru Okanga mbunge anapotosha watu kwa sababu yeye ako na hataki rais. Yani yeye ako na chuki juu ya rais. Sasa yeye anasema ya kwamba Nuru Okanga anasema ya kwamba Ruto hakutengeneza finance bill. Ruto hatengenezi finance bill. Yule ambaye anatengeneza finance bill alikuwa Ndindi Nyoro, alikuwa chairman wa Budget and Appropriation Committee. Yule Yule ambaye anatengeneza finance bill, yule ambaye anatengeneza finance bill, wewe tusikizane, tusikizane.
Uongo hapo. Uongo.
Yule ambaye anatengeneza finance bill sio Ruto.
Oya bana, be informed bana, sikiza.
Yule ambaye anatengeneza finance bill alikuwa waziri wa fedha wakati huo, alikuwa Njuguna. Wao ndio walitengeneza finance bill na wao ndio waliunda. Walipounda, Ruto pia ako na washauri wake wa kifedha, mmoja wao ni Ndii, David Ndii. Hao ndio walishauri Ruto, wakamwambia ya kwamba hii finance bill ni mzuri, wakapeleka kwa bunge, na hao Wakikuyu hao ndio waka incite Gen Z wakuje walete maandamano. Mimi nakuambia hivi na ujue, this is a point of information that my fellow should know that Ruto atengeneze finance bill. Yule ambaye anatengeneza finance bill ni chairman wa budget and appropriation na CS wa finance. So don't mislead the house.
Yes.
Hey,
Order, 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 order.
Okay.
Order, order. You have another opinion?
Okay.
counter hiyo.
Bwana wanakuja kupigania kwa time yangu bwana.
Order, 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 order.
I am competent enough to answer all questions.
Member, nani member ametaja watu watatu. Watu watatu.
Oya, nani speaker kona hiyo? Speaker wa hii kona ni nani?
Oh, your point is about profiling.
No, it's not about profiling.
You are just against profiling.
No, it's misleading. When
Bwana mnakuja kupigania kwa time yangu bwana.
a chief whip comes here na anaanza kuambia wanabunge hapa, wanabunge ambao wako informed kwamba ati finance bill inatengenezwa na chairman wa budget and appropriation kwa committee kwa bunge, hiyo ni kumislead wa bunge.
Waambie ukweli.
Finance bill inatengenezwa na wananchi wa kawaida through public participation, ndio iende kwa bunge, iende kwa president, isainiwe kuwa law.
Waambie ukweli. Waambie ukweli. Makofi. Makofi.
Another thing, wakati unasimama hapa unaongea mambo ya Wakikuyu, that is ethnic profiling.
On the floor.
Na hiyo ndio wanasiasa wanataka saa hii tuweze kuongea mambo ya Mkikuyu, mambo ya Mkamba, mambo ya Mluya. Public si Mkikuyu, hata wewe unafaa kuwa kusupport kuwa kwa process ya budget making na finance bill
Na nyinyi mlianza wakaa chini. Watu mlianza mambo ya Kikuyu hapa.
Order.
making. So usiongee mambo ya Kikuyu hapa.
So order, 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 order.
You don't have information, bwana.
Order, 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 order.
Order.
Order, order, order. Tulie.
Bwana.
Huyu member anafaa ana debate.
Okay.
Order, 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 order.
Wait.
Order,
Bwana, you
Hawaki swali.
tulia, tulia.
don't have information.
Order. Order, order, order.
You don't have information.
Ni maswali ni tatu kwa member mwenye ako kwa floor.
There is nowhere public.
One time.
Order. Ni swali tatu kwa member mwenye ako kwa floor. Tulia, tulia. Swali ni tatu. Kama hatuwezi peana mtu swali la nne na kuna watu wanataka kudiscuss. Watu wamekaa nje wanataka kuongea hapa hivi.
We are debating.
So kulingana na member anamaanisha ya kwamba wananchi walikataa ile budget wao waletea rais. Kulingana vile umeeleza, ni wananchi wenyewe walikataa
Hey.
Sisi hatukuunda budget.
budget yenye wenyewe waliletea nani?
Sisi
Mr.
Rais.
hatukuunda.
Speaker, the guy lacks information.
Ni wabunge.
Kulingana na yeye.
Yes. He's not informed.
Weka hiyo sasa hapo umeconfuse.
Yes, according to what you are saying.
Order. Umesema through public.
Hawakuleta.
Bwana, you are not informed, bwana.
Na hawa watu ni wakina nani? Hawa watu ni wananchi.
Wakati public participation ilifanywa pale KICC. Wakati public participation ilifanywa KICC.
But I'm going with your statement. Order member, order member.
Yes.
I'm going with
Bwana, you don't have information, bwana.
your statement.
Public.
You said here public participation.
Yes.
Yes. And when public participation was done at KICC, public ilikataa
Mr.
How can you
finance
Speaker.
debate members who lack
Mr. Speaker.
2025.
Mr. Speaker, uliza mema tunaweza kubali aje tena tukatae tena.
Sasa
Ama sisi ni wazimu. Huyu jamaa anatuona hapa hapana.
Okay.
so chief, bwana msilete tu nini ya huku na huku na huku.
Wamunyoro Express.
Order, order, order.
Okay. I am competent enough to answer all the questions. Somebody brought in the issue of public participation. I tend to think that you don't know the meaning of public participation. Let me inform you.
Yes.
The meaning of public participation
Yes. Yes.
is not a referendum. Are you getting the point?
Yes. Yes.
Public participation kwa Kiswahili ni maoni tu.
Yes. Yes.
Wakati unaotoa maoni tu, hautoi uamuzi.
Yes.
Unanielewa? Referendum ndio wanakuuliza unataka ama hutaki, na kama hamutaki wengi inafutiliwa mbali.
Nyamaza bwana. Hey. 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 Hey.
Lakini public participation unaulizwa iko sawa, unasema vile unahisi, lakini uamui vile itatokea.
Almost chaere. Hey. Ndio.
Swala kwamba Nuru anakuja hapa kuniambia kwamba
Misinformed.
Order, order, order.
Ruto aliambiwa akakataa, si mara ya kwanza president kuambiwa.
Misinformed.
Hata leo utamwambia, kesho utamwambia, na Wakenya wote zaidi ya milioni 50 wanamwambia. Sasa wewe unataka akubali. Wewe akikubali maoni ya Wakenya milioni 50, Kenya itakuwa Kenya. So swala ni kwamba sio kwamba alikataa, swala ni kwamba aliambiwa nini akakataa. Mmejaribu kunitoa kwa point yangu. Point yangu ilikuwa kwamba you decided to resort to unorthodox means of capturing power. And in Kenya people are informed that you won't realize your goal through that. Nataka niwaambie mwelewe hivi. Hii swala la kwamba mumeanza kujiabduct. Mumeanza mkifikiria mtashinda hii vita kupitia kwa njia ya kujiabduct.
Yes.
Lakini itageuka vibaya zaidi kwenu. Mwanzo kabisa kuna kijana alijiabduct, tukadhani kwamba akatoa maoni mengi. Kijana alikuwa anatoa tukatuna kadhalika, mwisho wa siku akapatikana na dance kule Western kadhaa kadhaa, akapatikana. Tukaiuliza maswali, kweli hii ni government imeabduct huyu jamaa? Sasa imeenda hivyo na ilivyo wazi kwamba siku za mwizi ni 40, kumeibwa kukaibwa kukaibwa. Sasa juzi mtu mzima anajiabduct, anajilalisha, anatupa miguu kwingine huku, anakaa aibu mbele ya watoto wake. Upinzani, mujaribu mfanye kila muwezavyo, muweke idadi ya kutosha. Hata mimi naweza tamani kuwa upinzani, nipige kura kutoa Ruto, lakini kama nitataka kuwa mpinzani niwe kwa hizi aibu zenye mnafanya, mnajiabduct, babu ya mtu analala hapo ameachilia vitu zote nje, alafu ati mimi nitakuwa kwa hiyo team. Upinzani hiyo ni ujinga. Kama basi wacha niseme mimi niko kwa hiyo upinzani. Kama tunataka kutoa Ruto, kujeni muulize watu wenye wako na brain kama sisi, tuwapee strategies. Sio strategies zile za GACHAGUA anaamuka, anaropoka, anaropoka. Sio strategies zile zenye Matiang'i akisha resign kule kwa wazungu anakuja hapa Kisii anapiga Wajaluo ati kufaulu kuungwa mkono na Wakikuyu, atuonekane umepiga Mjaluo mwenye amekwanga akikosana na Mkikuyu. Hiyo sio strategy ya kutoa president. Ati strategy niambiwe Kalonzo akose kuweka Wakamba kwa serikali mpaka sasa inahurumia Wakamba. Jamii nzima, a whole community iko na only one person kwa hiyo serikali.
Wakamba wanakufa njaa.
Kalonzo amesacrifice Wakamba hawapati kazi kwa serikali ya Ruto.
Bwana, na kiangazi iko kwao.
Ameachilia Mutua peke yake ndiye ako kwa serikali ya Ruto. Ati juu tu ameahidiwa atapewa kiti ya upresident 2027. Nani amekuambia kwamba ndio Wakamba wapate upresident 2027? Ni wakose kukula matunda ya serikali. Na ulipodhani kwamba unatoa Wakamba kwa serikali utapewa kiti ya upresident, mwisho tumeanza na GACHAGUA mwenye alikuahidi atikuja kama gema, kuna gema mtu atasimama, ni wewe tutakupea, akaanza kuimba Matiang'i. Ulipoanza kufura ukafura, unaanza ukasirika, utokei kwa mikutano wewe kama Kalonzo ameachana na Matiang'i, anasema ni yeye mwenyewe atasimama. Kuambia Wakisii kwamba wa produce 2.5 million ni kuambia mimi nikuwe mwanamke alafu nitapewa dunia. We unaona Wakisii wanaweza toa wapi 2.5 million na wao wote ni 1.2 million. GACHAGUA, kama hutaki Matiang'i, kuja moja kwa moja useme ni wewe unataka. So hiyo ya abduction ishajulikana, nishaiweka wazi. Ya mwisho mambo ya Gladys Wanga na Babu Owino. Babu Owino.